Kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na tunachoona katika msisitizo hapa ni chanzo cha neno kilichojenga imani ndani yako. Ni lazima neno litokane na neno la Kristo, lisitokane na neno lisilo na Roho wa Bwana ndani yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usisikie tu neno lolote likajenga imani ndani yako. Neno ambalo linapaswa lijenge imani ndani yetu ni neno la Kristo, ni neno la Kristo. Kwa lugha nyingine ni neno lililo na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tukaona, haijalishi unakopita, usiruhusu adui akufilisi kuomba. Haijalishi unakopita, usiruhusu adui akufilisi maombi. Mwambie jirani yako, usiruhusu adui akufilisi maombi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipengele ambacho ni cha muhimu sana, na tumesoma kile kitabu cha Luka mlango wa 22 ule mstari wa 44. Biblia inasema Yesu alipokuwa katika dhiki sana, akazidi sana kuomba. Alipokuwa katika dhiki sana, alipopita mahali pagumu sana, alipokutana na mambo magumu sana, alipokutana na mambo yaliyomshinda ambayo yanamuumiza sana, alizidi sana kuomba. Kile kitendo cha Yesu kuzidi sana kuomba kinatufanya tujifunze ya kwamba tunaposogea kwenye majaribu sana, tunapokuwa kwenye majaribu sana, ndio wakati ambao tunahitaji Mungu atutie nguvu ya kuomba zaidi kuliko hata wakati mwingine wowote. Sasa kinachotokea katika maisha yetu, watu wengi tunapopitia majaribu sana na tunapozidi kuwa katika dhiki sana, na nguvu yetu ya maombi inapungua. Na unasikia hata mtu akiwa anasema, yani hata sijisikii kuomba, hata sioni ndani yangu kama naweza kuomba. Si sawa kukubali adui akufilisi kuomba. Ukiwa unalia, tamka neno mbele za Bwana. Ukiwa na huzuni, tafuta uso wa Bwana. Katikati ya dhiki, tafuta uso wa Bwana. Usikubali adui akakufilisi kuomba. Watu wa Mungu, haleluya. Yesu ametufundisha, yeye alipoukaribia msalaba ndipo alipozidi sana kuomba. Hana alipozidi kupita mahali pagumu ndio alikuwa anakimbilia kwenye madhabahu ya Bwana zaidi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana.